Siku hizi hakuna mahaba, mapenzi ni ya mikataba. Hadi nafsi yake ikaamua sasa hataki tena kupenda, atampenda tu aliyemzaa. Maana mapenzi ya siku hizi ni ya kulia daily, yamemchosha Alikiba. Maana wakasema wasemao kwamba wanaojua mengi kutunza roho zao, kwamba usilolijua siku zote haliwezi kukua mwanadamu, kwani siku zote usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Lakini iwapo hapo gizani kuna adui, hapo gizani kuna sumu, hapo gizani kuna nyoka, kuna makosa gani jameni kumvumbua huyo nyoka ili umkabili? Ni wazi kwamba gumzo na mdahalo, iwapo ni vyema kuichokora simu ya mpenzi wako ili ujue anachokuficha, anacho mahana, hautakoma leo wala kesho. Kuna ambao wanaamini kwamba si vyema, wengine wanasema kujichimbia kaburi ukitaka kuingia kwenye simu ya mpenzi wako. Kivipi? Tunao mdahalo huo siku ya leo kwenye Gumzo la Sato. Ninaye Big Man Stevo. Huyu jamaa anajiita sanitizer, yani msafishaji wa mapenzi. Aida Wanjiru vile vile anaamini kwamba kuna penzi la dhati lipo duniani na yeye analijua. Lakini pia Kadzo Ndundi ni mshauri wetu wa ndoa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Pacha wangu ameogopa akakwepa kusanitiziwa. Zungumza nami mtandaoni. Je, ni vyema kuchunguza simu ya mpenzi wako ili kujua akifanyacho sirini? Je, ni vyema kuchunguza simu ya mpenzi wako ili kujua akifanyacho kisirisiri? @NTV Kenya, @Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya Gumzo la Sato. Bila shaka ujumbe wako nitakuwa na uangazia vyema mwana na uthamini sana. Kakitako, hili ni Gumzo la Sato, lakini kwanza kabisa tupate kionjo cha kazi ya Big Man Stevo.
Doing what is called loyalty test on couples. We've tried several couples, but it has failed. But we want to see what this realest couple. Do you believe your partner is real?
Yeah, of course. Yeah. I've known her for like 2 years and stuff, so like I trust her a lot actually.
Are you sure?
Yes.
Do you believe he's real?
Of course I trust him.
You've dated for how long?
2 years.
Who's Kevin, by the way? First of all, who's Kevin?
He's a nobody.
This is what you've been doing behind my back after everything I have done to you. I bought this phone. Can I tell you something? Bought this phone, man. This shit, man. Let me get the other shit too. Let me get the other phone, man.
Relax, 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 bro.
Stop playing with me, man.
Relax, bro.
Stop playing with me. Stop playing with me, man.
Hey, bro.
You have a nice life, okay?
Zaifa.
I don't want to hear nothing.
Relax, relax, relax. Bro, bro, bro. 1 minute, 1 minute.
I don't want to hear nothing.
Jameni, karibuni sana kwenye Gumzo la Sato. Aida, wajihisi vipi? Ushawahi chiti?
Hapana.
Ushaichitiwa?
Labda sijui.
Tunaweza sanitize simu yako?
Hapana.
Mpatie Big Man. Unaogopa nini? Naam, Big Man, karibu sana kwenye Gumzo la Sato.
Asante sana.
Bikazo, naona roho yako iko juu juu, unaogopa mpatie password.
Simu yangu ndio hiyo, akitaka sanitize. Hata sina mengi.
Ajichoche.
Mpe password.
Wafikiri
Alete password live.
kuna vitu lakini aibu gani?
Bikazo, wacha aibu jamani. Shikilia hapo.
Kama nafanya sawa, sifanyi naogopa nini mimi? Shika babu, ndio hii.
Tutakuja.
Karibu.
Ame uninstall WhatsApp.
Sija install WhatsApp. WhatsApp ndio hiyo hapo juu.
Ametoa WhatsApp eh?
Ndio hiyo hapo, ndio hiyo.
Haya, nafikiri Big Man, kabla tumsanitize Bikazo, tuanze na kile kisa ambacho tumekiona pale. Unapoona umesanitize watu, kabla kuingia labda mwanzo ulianza namna gani? Tuanze na kile tu. Wapenzi wawili umewaona barabarani, umetoa simu zao kazisafisha, kusanitize, wameachana, wamevunja simu, kila mtu amekwenda shughuli zake. Unahisi vipi? Wengi wanasema unaharibu mapenzi.
Kwanza kabisa kuna rekebisho, si King Sanitizer, ni King Sensitizer. Hizo ni vitu mbili tofauti. Kuna kusensitize na kusanitize.
Naam. Wewe unafanyaje?
Mimi yangu ni kusensitize, yani creating awareness ama kujulisha jamii mambo ya dunia vile zinafaa, alafu tuna buni like tunaleta discussion na tukiwasaidia. Alafu tukirejea swali lako, kwanza sidhani kaa naharibia mtu yoyote. Mwanzo nauliza mtu kama uko willing, kama unataka, kama hutaki sawa. Watu tunajaribu, tunaamka asubuhi, tunajaribu hata couples kama 10, wawili wakikubali pia sawa. Ni kama tu kujipima HIV AIDS willingly.
Naam.
Ukipata ni pabaya ni hivyo hivyo, but kitu unaweza sema husaidia watu wengi sana. Wengi wanakuja wanashukuru na so far so good, tunafurahia.
Wanaoshukuru wanashukuru kwa maana wameachana, wamejua kilichokuwa kikimuua kisirisiri, ama wanashukuru baada ya labda kupatana tena na kuanza upya.
Kitu pia watu wengi hawajajua, show yangu pia kuna watu wanachukua opportunity kuacha wenzao. Unaweza kuwa na bibi na labda Kumwacha ni ngumu, kumwambia umpendi ni ngumu. Sawa, anatafuta tu pale mi utembea, mara mingi wanapatiana simu na ndio hiyo, at least wanapata ile reason ya kuachana.
Kwa hivyo
So si kila mtu ukiona wanapendana wote wanapendana.
Oh, kuna wengine wanadanganyana.
Labda bibi anapenda bwana lakini bwana ampendi, lakini ni ngumu ambie bwanako, ni ngumu ambie bibi yako sikupendi. Sana tafuta excuse tu.
Aha.
Naam.
Naam. Kabla kuingia kwa Bikazo labda na Aida, ulianzaje? Uliona nini katika jamii kilichokusukuma miaka miwili mitatu iliyopita kuanza kipindi hiki cha kusafisha simu za watu na mapenzi ya watu?
Okay, kwanza kabisa nimesomea sosiolojia katika chuo kikuu cha Nairobi. Na ninachofanya sasa ni sosiolojia tu bado.
Naam.
Juu ni ile study of human interaction, culture na vitu zote. So vile unajua tu Kenya kukosa kazi unakuwa mbunifu, na kulikuwa na mwanadada aliyekuja na program kama hii, lakini mi nilisema acha niweke elimu kidogo, naweza elimisha watu, naweza julisha watu hizi vitu fanyika, alafu tunaleta ile mazungumzo ya kina, zile vitu zenye watu wengi huwa wana assume. Sivyo ndo nilianza tu kidogo kidogo, bado sijafika miaka 2 kwenye YouTube, but tuko mwaka moja miezi kadhaa, miezi kama 3 4 hivi. Naam.
Naam, pengine ulishuhudia labda kisa fulani, mbali na kwamba ulisomea, uliona labda kuna bwana fulani rafiki yako ambaye aliachwa katika njia tata ama aliteswa na mapenzi na mtu aliyekuwa akimpenda. Ni kitu gani ulishuhudia kabisa kwa macho ukasema lazima niingie katika jamii nisafishe mambo?
Mimi ndo nilitendewa na mimi pia nimetendana.
Ilikuwaje? Umetenda pia wewe?
Ni maisha ndio upate, naweza pata message hapa, ni mbinu zenye nilikuwa natumia ndio natumia kwa simu za watu.
Ilikuwaje? Tupe kisa chako hebu kaka.
Ai, mimi nilitendewa vibaya sana after miaka 2. Nikaacha na mpenzi wangu, na ni hayo tu. Tulikaa, tulikuwa tumeamini sana tungeoana, tulikuwa tunapendana, na vile tuliachana alichukua tu miezi 3 akachukuliwa na mwingine na ameolewa sasa na tunafurahia. Naam.
Kwa hivyo unaamini kwamba alikuwa yuwakudanganya mkiwa pamoja?
Labda hakunidanganya ama labda Mungu maybe tuseme aje, hakuwa amenidanganya. Unajua Mungu ako na mpango yake na tuko na yetu.
Basi hukutendwa, labda mapenzi yaliisha tu naye akasonga mbele.
Ukiwa na
Mbona unasema ulitendwa?
alinipata pabaya. Kuna ile unajua wakati ule au expect kitu kama hii.
Alikupataje? Aha.
But then unaacha, unapata unajidate peke yako.
Naam.
Yeah, kitu kama hiyo ninauma sana. Naam.
Aida, wewe unaamini kuna mapenzi na huamini kama watu wanafaa kudanganyana?
Naam.
Maana umesema katika kipindi chako chote ambacho umekuwa na wapenzi, sijui kama umekuwa na wapenzi wangapi, lakini hujawahi kumdanganya mpenzi wako na yeye hajawahi kukudanganya, labda we hukujua. Kwa nini unaamini hivyo? Na je, unaona dawa ya Big Man Steve ni dawa halisi kwa mapenzi?
Baada ajieleze, na tafadhali mtaniwia radhi kwa sababu uwezo wangu wa kuongea Kiswahili sanifu sio mahali unafaa kuwa. Kwa hivyo nitachanganya kidogo Kiingereza na Kiswahili.
Unafaa kuwa wapi kwani uwezo wako?
Labda kidogo kufikia wewe, lakini siwezi ji-articulate hivyo vizuri sana na Kiswahili.
Naam, tunakuelewa vyema kabisa. Kwa hivyo jiachilie.
Okay. Baada ajieleze ya kwamba whatever he's attempting to do sio kusanitize, ni kuleta awareness. Hapo sasa nimempatia heshima yake kwa sababu hata kabla aingie kwenye studio I think nilikuwa nimekuuliza, is this young man safe kwa haya maneno ambayo anaenda akifanya akiexpose uongo na
Udanganyifu katika ndoa na mapenzi.
ndio. Experience yangu imekuwa tofauti kwa sababu personally I've only dated two times. Ule mtu wa kwanza ambaye nilikuwa na relationship na yeye tulikaa pamoja miaka 4. Baada ya hapo basi nikachukuliwa na mwingine kwa sababu sio mimi nilimchukua. Nikachukuliwa na mwingine, alafu tukadate for 2 years. Personally, the reason why I believe in love is mapenzi sio, love is one of the most talked about topics in the history of mankind. Kutoka mwanzo mpaka mahali tumefika saa hizi. Kama ni poets wameandika, kama ni nyimbo zimeimbwa, kama ni vitabu vimeandikwa. What we fail to understand ni ya kwamba mapenzi sio a feeling, sio emotion. Kupenda mtu, to love somebody is to make a choice. Lofty. Ni ile unaniangalia unasema, Aida, na uzuri na ubaya wako nimekukubali na nimekuchukua na nimekupenda.
Naam.
Lakini sasa wengi wetu siku hizi we associate love with a feeling, number one.
Ile ya leo umenifanya nisikie hivi, kesho umenifanya nisikie vile, so it doesn't even have consistency.
Lakini Aida, hapo hapo tu kwa kwamba kuna hisia na nafikiri hisia zitakuja na jinsi mnavyoishi. Kwa mfano, katika mapenzi yako na mchumba wako wa awali wa miaka 4, ulikuwa na password yake ya simu na yeye pia alikuwa na nambari yako ya siri ya simu, mlikuwa mnaangaliana mnavyofanya ama ilikuwa namna gani?
Naturally. Sasa hapo hata ndo nilikuwa nataka kufikia.
Naam.
Huyu wa miaka 4 hatukuwa, kila mtu alikuwa na simu yake, sina password yake, hana password yangu.
Kwa nini?
Yeye alikuwa anasema ni maneno na boundaries.
Ehe.
Haya, kisha huyu wa pili, we had each other's passcodes. Ile angepata access ya simu yangu, ningepata access ya simu yake. Na kwa sababu ya that act of trust, Lofty, I can guarantee I never went through that man's phone. Lakini huyu wa miaka 4 mwenye
Alikuwa mnafichana simu.
nilikuwa nasikia mwasho wa kuangalia simu yake. Na kusema ukweli niliangalia siku moja, na that was the first and last time nishaiangalia simu ya mwanaume. Nilijiambia mimi Aida, acha jamani.
Uliona nini huko ndani? Wanasema adhabu ya kaburi ijueni maiti, na huko huko pia kuna siri. Uliona nini Aida?
Naam. Niliona flirting, anaongelesha wanawake wengine in a way that is very suggestive. Vile ufai kuongelesha mwanamke mwingine hivyo kama uko kwa relationship.
Aha. Hata kama hajasema anawapenda, lakini wanavyozungumza unaweza kuweka alama za mshangao na za kuuliza.
Naam.
Shikilia hapo Bikazo, kabla tuende pumzikoni.
Ndio.
Umemsikia Aida ambaye anaamini mapenzi yapo, lakini kidogo ni kama ashawahi kutendwa pia yeye. Sasa sijui kama msimamo wake sahihi ni simu ataangalia, alisema haangalii tena za wanaume. Unaonaje kazi anayoifanya Big Man Steve? Unampa dole juu ama dole chini?
Mimi hata sina shida na yeye, ni ile tu mtu kama mimi sasa najiuliza, kwa mfano sasa nafanya hiyo kazi, je, mimi yule nimeenda na nimemuondoa mwanamkengo ama mwanamume wenyewe analia, na walikuwa wanacheka kabisa, lakini sasa ndio hao nimewatenganisha mimi. Nimewatenganisha kwa uzuri, walikuwa wako tayari, kama vile nimesema wengine huwa hata wako tayari kuachana, ni vile tu hawasemi. Lakini je, mimi ndo kiachanishi cha ndoa ya mtu? Kwa mfano, hilo jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili, inanipa nini faida gani mimi kama mimi Kadzo niamke nikavunje ndoa ya mtu, niamke nikavunje ndoa ya mtu? Inanipa mimi faida gani? Je, inanihukumu baadaye ama niko sawa tu kama mwanadamu? Tatu, na mimi nikija nikifanyiwa hivi nitakubaliana navyo? Sasa ni elimu ambayo najiita mwenyewe mkutano kwanza, aliyojiita yeye, mimi maana siyawezi. Ndio maana nikakwambia uaminifu wa mtu ni wa moyo wa mtu.
Lakini Bikazo, wanaokosea ni wanaodanganyana ama ni anayetoa maovu ya wale wanaoyafanya?
Unajua wale wanadanganyana lakini hawaambiani. Sijui kama tunaelewana.
Tuweke paruanja basi.
Wanaodanganyana hawaambiani, kama vile alivyodanganywa mwenyewe. Si alidanganywa, lakini hakuwa ameambiwa, alikuja tu kuyashtukia. Ndio nikakwambia kuna surprises nzuri na mbaya. Huyu akaipata ile mbaya, si ndio?
Naam.
Sasa nikiwa natembea, kwa mfano hata nipate sahi na mme wangu, alafu mimi kama mimi Kadzo nisikie apate kwa mme wangu ana chat na mwanamke nini na nini, mimi kama mimi kwanza, manake yeye si ametoa ukweli wa vile tulivyo. Mimi kama mimi Kadzo nimeishi na huyu bwana kwanza miaka mingapi? Ni nini nimefanya kwake mimi na yeye? Manake isifike huyu acha akawa basi ndio mwisho.
Kwa hivyo hata kama mmeishi miaka 10 Bikazo, hicho ni kigezo tosha kwamba unidanganye na wanaume na wanawake wengine, kwa sababu tumekaa muda mrefu na nivumilie sababu ya miaka.
Sijakataa. Mwanamume kama si mwanamume wa kutongoza, huyo si mwanamume. Mwanamume ni anayetongoza bwana. Manake wanaume wanatuona sisi kama vipande. Kutongoza si shida, shida ni kukubaliana.
Shida ni
Sijui kama unanielewa.
lakini wanawake
Kwa sababu hata mimi pia natongozwa, ukiniona hivi natongozwa. Hapa nini natongozwa, magavana, makazi wananitongoza. Lakini kukubaliana mimi mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Sasa isiwe kigezo.
Tukirudi huyo gavana utamtaja. Tutachukua pumziko mtazamaji, usiondoke. Ni Gumzo la Sato, twasafisha mapenzi leo, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Gumzo la Sato. Jumamosi hii tumeamua hakuna cha kudanganyana jameni. Hata saratani ikigunduliwa mapema hutibiwa, Ikifika daraja la 4 mara nyingi sana tunampoteza mtu. Kwa hivyo hata haya mapenzi, saratani ya kudanganyana leo twaipima leo, na tunaanza na simu yangu, nampatia Big Man Steve password aangalie kila kitu, lakini hapo ni baada ya kipindi. Na mtazamaji, Emmanuel Muia anasema huyu jamaa apigwe marufuku kabisa, anavunja ndoa. Tutakuja kuangalia jumbe zaidi, lakini kwa sasa tusikie sauti yako hapo ulipo, unasemaje? Vera alizungumza nawe.
Naam, Lofty, nipo katikati mwa jiji la Nairobi kubaini haswa ni kipi kinafanya Wakenya au wana Nairobi kuweka siri kwenye simu zao, na iwapo wapenzi wao wana password hizi zao, pengine kuweka fingerprint pale, tujue haswa ni kipi hiki kinafanya wana Nairobi kuficha siri kwenye simu na siri hizi ni zipi, na iwapo ni vizuri kupitia simu ya mpenzi wako mara kwa mara au hata mara moja hivi, ili ujue ni siri gani anazozificha.
Kwa na mpenzi wangu, obviously kunafaa kuwa na trust kwa relationship, so sioni haja ya kumwonyesha vitu zingine, but sina siri ya kuficha. Kuna wenye labda wako na hiyo kitu ya kuficha, wako na wapenzi wameficha. Kuna wengine tu haujafika hiyo level na mtu, na kuna hoga tu na hiyo binadamu tunatakaga hiyo personal space, una feel kuna mtu anakuamini, anakutrust. Kunafaa kuwa na hiyo trust first of all. Kaa hakuna hiyo trust, hakuna point ya kuwa in any relationship. Kama wanaume tunang'ang'anaga sana huku nje. Kuna ile unaweza taka bibi yako asikuwe na mawazo mingi, mafikira mingi, labda unadaiwa na mabiashara kadhaa, na akijua itamfanya akuwe kwa mawazo zake, unanielewa? So kuna siri zingine unaficha ndo family wakuwe na furaha.
Pengine uende pate mtu ako na vitu zingine, sasa yeye uficha, maybe ako na watoto ama mpenzi, sasa hataki hizo zionekane. That's why upata mtu ako na password mengi. Sio kuficha siri, lakini unapata saa zingine without password utapata imejidial, imepigia mtu, imejidial, umeingia mahali, so password si mbaya.
Niko na password kwa simu yangu kwa sababu it's my personal phone. I wouldn't want someone to look at my phone and look at my details on it, either the text messages or the apps that I'm using.
Unaweza ficha simu password kama pengine utaki mtu kwa office vile mtu akakosa kujua nini, aweza chukua akaangalia kitu yako, lakini kama ni ya wewe na familia yako hakuna password hapo. Yeye anajua, mimi najua yake na mimi najua na yeye anajua yangu. Haina shida, kwa sababu mimi wife wangu anaweka picha pale, anaweka simu pale na hafichi fichi.
Na Lofty, ulivyosikia hayo ndo maoni ya wana Nairobi, lakini nimalizie nikisema hivi kwamba pilipili iliyoko mezani itakuwasha vipi iwapo hujaila, na usichokijua hakikudhuru, lakini unachokitafuta utakipata. Ni mimi Vera Moraa, Kitinda Mimba, narudisha kwako studio Lofty.
Kitinda mimbo wa Gumzo la Sato, Vera Mora, asante sana. Hiyo pilipili mimi naitaka na leo nitaipata.
Umerestart simu?
Simu sijazima simu.
Wow, usha restart.
Na akatoa WhatsApp.
Nimpe.
Asha restart akatoa WhatsApp.
Ameflash.
Na
Babu we.
Big Man, yamesemwa mengi pale tumesikia, na wengi bado wanashikilia kwamba si lazima kuingia kuchokora na kadhalika, lakini nimekuwa nikiangalia mitandaoni vipindi vyako na nikagundua labda vipindi nilivyoviangalia mwishoni kama 10, nilipata wanawake 10 ambao uliwahoji na wanaume zao, hao ndio walikuwa wamedanganya 9 kati ya wale 10.
Yeah.
Mmoja mwanaume nafikiri ndio alifukuzwa na mke wake, lakini wengi wanawake ndio walifukuzwa kwa kudanganya. Takwimu zikoje?
Kwangu naweza sema si ati wanawake ndo wabaya. Kwanza watu wengi uniulizia hiyo swali, ati ukiangalia kwenye kipindi changu ni wanawake ndo wabaya, but kitu inafanyika na YouTube unapata wanawake wakiwa side za ubaya, video zao zio zinaenda sana. Hizo video ndio watu wanatizama sana, zinakuwa recommended, but unapatanga ni 50-50.
Oh. Ama wanaume wanajua kuficha vitu, wanawake ndo hawajui kuficha.
Za wanaume unajua Lofty, mara mingi kwa familia mwanamke akiwa sehemu mbaya ama akiwa ni amecheat, ni story, ni conversation. Unapata mara mingi maybe amekuja na watoto si wako na umekuwa ukiwalea, lakini wanaume wakicheat imekuwa kama normal kwa society, ni something normal cause most of the time unapata kama si ugonjwa wanaweza cheat na vitu ziendelee tu safi, ashughulikie watoto wao, lakini mwanamke, ego ya mwanamume inaleta story ingine different.
Kweli.
Pengine kabla kuja kwake Aida, manake hapa kwa wanawake wanaume, wewe nimesikia kwamba mara nyingi unatetea boy child, eh? Sijui ni kwa sababu gani, lakini tutakuja kwako. Big Man, ni kisa kipi kikubwa kilifanyika baada ya kusanitize wapenzi wawili ukajuta kwa nini umekifanya kisa hicho?
Mzee mmoja hata nilikuwa naye juzi. Juzi juzi ya jana juzi. Tulifanya video ingine niliweka hapo. Huyo mzee kibahati mbaya alikuwa analea watoto ni kama watatu si wake. Na mama mmoja Mtanzania. Anacheza wazee wawili. Mzee anaendesha trailer akienda Busia toka Tanzania. Na kuna pia agent wa hiyo nyumba, wawili wanacheza, mama anachezea wazee wawili bila hao wazee kujua. Na huyu mzee alikuwa anadhani ni main, kumbe watoto si wake. Kitu fani pia yule mwingine mtoto si wake. Sasa tujui ni wanani.
Naam.
Nilikuwa uchunga, alafu mama alitoroka akapotea kabisa mpaka wa leo.
Akaacha watoto wake.
Ni mzee anashughulikia, ingawaje watoto si wake, lakini maybe ni juu ya ameona mengi hadi akasema tu acha tu nikae na hao watoto, labda Mungu anajua kwa nini alikuwa na. So mara mingi mimi namtembelea, tunafanya tunaongea vitu.
So ulikuwa naye juzi kwenda kumwangalia kama anaendeleaje?
Yeah, huwa ni rafiki yangu, tunamtembea. Kuna pia usaidizi sisi hufanya hata off camera, tunajaribu 1 2 3. Naam.
Ushaipigwa ama maisha yako yashaikuwa hatarini kutokana na kazi unayoifanya?
Unaona jina yangu moja ishai vunjika ni moja, kuna moja ilitoka huku ndani, ni normal, ni kazi.
Na wala hukomi.
Ushaipigwa ukang'olewa meno
Vizuri vizuri sana, vizuri sana, nimetandikwa mara mingi.
na hujaacha, unaendelea tu.
Amboni wache ni mwito. Ni kama ukihudumia waenda wazimu unaweza pigwa, wanaweza kukuua,
Kwa hivyo
Lakini wenda wazimu
na ni kazi.
unajaribu kusema anachosema Big Man kama wapenzi wamekuwa wenda wazimu siku hizi, manake
bwana na binadamu kamili.
Si kitu kama hiyo, ni wito tu.
Mapenzi ni
Unajua wito, kila kazi iko na changamoto yake.
Naam.
Lakini ukianza kuangalia changamoto hakuna mtu ataongea. Kitu ina ni motivate up to now ni wale watu nasaidia wengi.
Naam.
Hata kama si watu mnatizama kwenye channel, kuna watu wanatazama wana learn. Kitambo unajua watu walikuwa wanaangalia mapenzi kama kitu fulani smooth nini nini. Sasa hizi ukiingia kwa mapenzi umeweka macho wazi, haulali tu.
Oh. Wazi. Ujue hapa anaweza danganywa, anaweza danganya. Ama nikidanganya naweza shikwa. Kwa hivyo hata kule kudanganya unaacha.
Naweza shikwa.
lakini Lofty, ngoja nikwambie.
Naam.
Mimi hata kama nitadanganywa, mimi adanganya tu manake mwanamume. Sasa kama vile nilivyokuuliza hivi, husikii hukumu kama huyo mzee mwenye sasa ndoa yake ilivunjika, anaishi peke yake, bibi yake aliondoka, sababu ni wewe big man.
Sasa yuishi peke yake sasa. Sababu ni wewe Big Man.
Sababu si
Sababu sio big
Ha?
mimi, si mimi,
man.
Sababu si Big Man.
sababu ni yao.
Si yeye ndiye alienda kazumbua, hawangejua.
Unaona Lofty, acha ni kwa si hata wangejua. Mimi natembea barabarani mara mingi nakuuliza, saizi si umesikia amesema niangalie simu yake?
Naam.
Angalia.
Watu wengi hujichocha wamedelete. Naweza run nitafute anti delete nipate message.
Kwa hivyo wewe unajua kutoa vitu sirini.
Sasa unaona, hata nikwambie vile kitu fanyika, unaona confidence ako na, angalia, nitaangalia na labda bwanake anatizama. Tupate labda kuna kitendo ilifanyika jana, alidhani alidelete, iko kwa
Alidelete.
Alidelete.
TV ni na trend.
Mimi najua kabisa
Hata rudi nyumbani, hamtanilaumu, lakini najaribu kusema hiyo confidence ndio watu niambie, angalia, mimi hatu naweza enda na simu nyumbani, we angalia, hakuna shida, nini nini.
Na tena ndoa
Sijakataa nini big man,
Na
hazivunjiki juu ya vitendo vyake.
sijakataa. Simu irudishe hapo hapo.
Hebu tumsikie Aida kidogo.
Hizi relationships ama ndoa hazivunjiki kwa sababu ya matendo yako, zinavunjika kwa sababu tayari kulikuwa na uongo.
Lakini myaleta nani Aida?
Aha.
Myaleta sini huyu.
Ni wao wenyewe nimewauliza.
Aliyeleta ni aliyetenda uongo, aliyedanganya,
Ni
Yeye
Aliyetenda uongo.
ukweli.
aliyetembea nje.
ngojeni, ngoja nikwambie. Nani anaitwa nani Vera ule amesema usilolijua ni kama usikuagiza. Mimi sikatai kabisa, kwa sababu yule mume wangu akinitongoza mimi alikuwa zaidi ya miaka zaidi, tuseme mfano wakienda kucheza mpira, tuseme hawa wana wachezaji huwa kwanza wanaenda kufanya mazoezi, kisha wanaenda uwanjani kucheza.
Naam. Naam.
Mimi ule bwanangu alikuja sasa uwanjani kucheza, alikofanya mazoezi sikujui. Leo hii mimi naanza kumchunguza, ashanioa, ashanilipia mahari, sijamkubali manake ndo namchunguza. Unajua kama tunaogopa Mungu, kuna ule kitu kinaitwa uaminifu. Ukikosa uaminifu ndo tutadanganyana kama vile alivyofanywa huyu.
Lakini Bikadzo,
Ikafika mahali akaja akagundua
Acha
naam, amjibu.
anadanganywa.
nimjibu. Kazi yangu ni kama VCT. Ukienda VCT kuna watu wameishi na HIV AIDS bila kujua up to 90 years, vizuri sana. Lakini ukiwa na ile confidence ukasema leo naenda kupima, upate uko HIV positive, hautalaumu mtu wa VCT.
Hapana.
Hiyo si makosa yake.
Naam.
Hapana.
Kama mimi sijaforce mtu atileta simu fanye hivi, ni watu hujileta.
Hapo lengo anza kutumia ARVs,
Ngoja sijakataa.
Sawa.
usilaumu VCT.
Ngoja nikwambie.
Naam.
Tusifananishe magonjwa na mapenzi.
Lakini
Sijui kama mnanielewa.
Na
maradhi ya, yani kidonda cha moyoni bado itakuuma, ni kama ni ugonjwa.
Hata ni zaidi ya ukimwi, ni zaidi ya
Na ni
Ni
ugonjwa.
zaidi, Lofty ni zaidi.
ukweli.
Si ndo hapo sasa?
Sasa ndo naona anasema nini, alipigwa akang'olewa meno, na mimi naona utang'olewa sana. Kwa sababu gani? Wengine wana hasira zaidi ya hasira, ni kitu ambacho hawakutarajia.
Shikilia hapo hapo Bikazo.
Sijui kama unanielewa.
Aha. Nakuelewa Bikazo.
Mimi jaribu ana kupigana hii meza.
Hebu tupate kivideo chengine kifupi cha kazi anazoendelea kuzifanya Big Man. Ni yupi mwingine ambaye alisafishwa? Alisafika, alichafuka? Tuangalie.
Kose kunitag next time. Na tumeagree manze, mi wababa wa Kilimani siwataki tena. Unitafutie maform za huku hivi Runda. Ase mi nasikia huko kuna do. So anyway, asanti. Na si waindi. Sitaki waindi tena. Anyway, asanti babe. Bye, have a nice time. See you.
I don't know if I want to talk anymore.
Babe. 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 I'm sorry. I'm sorry I didn't tell you. Babe.
Hii kweli Big Man inasikitisha. Ilikuwa ni ndoa changa ile.
Ha?
Ndo achanganya.
Ya miezi mingapi?
Moja I think.
Wewe hivi usikii hukumu wewe?
Alitoa pete yule bwana.
Ni vitu tu ni eh?
Alitoa pete.
Alitoa. Ni hali ya dunia hayo.
Na hakuna siku Big Man pengine baada ya binti kama vile kuachwa umetamani kumchukua wewe, labda umtulize tulize kidogo.
Lakini ngoja anawachukua yeye, tapeli mkubwa, anawachukua yeye.
Una ushahidi gani?
Anawapeleka
Anawaacha pale.
Si wako na kwao.
sasa anawakwao na kwao ni kwao, lakini ana hisia, ndio maana akafuata mwanamume.
Kwani
Hizo hisia zake utazifanyaje wewe?
unaona ni watu walijileta kwangu. Mimi ni kama daktari nikikutibu, kukienda vibaya ukufe, mimi sina la kusema.
Basi wewe si daktari.
Kukienda vizuri hufanyika tu, ni hali ya dunia.
Kuna wakupona, kuna wakufa.
Alafu unajua hii kazi yangu lazima ukuwe na roho. Ukiwa muoga, ukiwa kidogo, utaelimisha watu.
Hata ukiwa mwoga daktari huwezi pasua kichwa cha mtu.
Huwezi fanya. Na
Lakini ngoja nikwambie,
Endelea kupasua vichwa Big Man. Ngoja kidogo Bikazo. Aida.
Naam.
Najipa ujasiri, chukua simu yake.
Tulichokiona pale, wacha mwanzo nimpigie kengele Big Man. Hii kengele sijaitumia. Big Man, heko kwa
Heko ya nini
asante sana.
kupasua watu vichwa. Kauli yako, kile ulichokiona, unaona ni haki vile ndoa changa mwezi mmoja pete imevuliwa, bado unamuunga mkono Big Man kwa kazi yake?
Naam, na nitaelezea kwa sababu kuna kitu cha maana sana huwa tunakosa kuelewa. Kucheat sio kuchukuana na, mfano nichukuane na wewe Lofty, twende tufanye maneno yetu.
Naam.
Cheating is not just physically being with another person. Kuna emotional cheating, na hakuna kitu cha uchungu kama emotional cheating. Ile yenye unafikiria, mfano we are a team, mimi na Big Man tuko na goal zetu, tuko na a way, we have a way that we relate and we bond. Alafu tena naenda napata the same same way ananiongelesha, oh mama sijui, oh whatever it is that hizo zote ameenda ameambiana kwengine.
Oh baby, oh tomato sauce. Kwa Kadzo sasa. Big Man ameenda kwa Kadzo.
Asante.
Wacha nikwambie, kwa mwanamke mara nyingi the reason why it hurts so badly ni kwa sababu unasikia ni kama mtu amekutoa uchi.
Simtaki.
Okay.
Amekudhalilisha, amekusaliti.
Huwezi hata exactly. Wanawake wenzako wanakuangalia na dharau juu umekuwa ukijibeba na heshima kwa sababu unafikiria mume wako ama boyfriend yako ni mtu wa maana, na kumbe huku nje anafanya nini?
Ndio hiyo sasa.
Anakukosea heshima. Hiyo ndio huweka watu wengi kidonda sana.
Kwa hivyo aendelee.
Aendelee kwa sababu you cannot
Unasema aendelee mpaka ile siku atakao kuja kupata, ndio
mwenye
Kupata nini?
utasema aache.
Mr. Patwa, I've never cheated and I can never cheat. I always say, Lofty, be an adult, walk away, nenda. Tuseme mfano tunapendana mimi na wewe, mapenzi yaishe. Mbona niko hapo? Naweza kuelezea kwa nini watu wanafanya hivyo.
Naam.
Because nowadays watu wamefanya mapenzi ikuwe very transactional. Ni nipe nikupe.
Naam.
Sasa mfano kama ni mwanamke kama mimi naangalia najiambia, si ananifanyia kila kitu, naenda niende wapi? Mbona nisijitume? Because I'll save myself the mental anguish badala ya kukaa hapo na mtu ananithalilisha.
Naam. Shikilia hapo hapo, tutakuja kuangalia zaidi, manake tuko na kisa cha mwisho alafu tuone, manake mimi nimezungumza leo na watu kama 10 na kati ya hao 8 walikuwa mabinti, wakasema simu yangu ni siri yangu, wanaume wakasema mimi sina shida, chukua password. Kwa nini mabinti ndio hawataki password zitolewe? Zungumza nami mitandaoni. Narudi muda si mrefu, tuchukue pumziko fupi, tulipe madeni, niletee maji wageni wangu pia studioni.
Lakini Big Man Steve, nikuulize, una sanitize watu, ni aje uko na mademu watatu?
Sijapata. Ah,
Triplets. Unajua nilikucheki nikashanga. Ma triplets watatu manze bro. Una manage aje?
No, si uko na moja pia ni moja kama tatu.
Babe, nakupenda lakini ungekuwa na matriplets ningefurahia zaidi.
Hey, we.
Hii message nani alituma? Ni yeye ama we uli?
Ona, cheki, unaona
0703.
Nipe hiyo namba bro.
Ndio hadi akamaliza, let me block you vizuri sasa.
Nipe hiyo namba, nipe hiyo namba.
Sijui.
Mnapenda kubeba wasee ujinga sana.
Si hivyo babe.
Acha ujinga. Msana anajitolea kuku.
Si hivyo. Sasa
Hebu nipe hii simu kwanza.
sasa hapana, pole pole babe, aki nimefanya nini?
Usinifuate, usinifuate, usinifuate. Pole kichwa. Steve, unachiki mdem? Eh? Na huyo mtoi nimekupea.
Haya.
Ulipewa mtoto na bibi.
Alisema anakuachia mtoto na mke.
Ai,
Alisema unaona mtoto Steve na huu demu nakupea.
Ehe.
nimepatiwa wengi.
Na ukachukua.
Si wa kwanza, si wa mwisho.
Sasa ufungue basi banda waeke.
Nikiwa na uwezo nitafungua.
So yule hukumchukua.
Na hiyo labda ni juu ya hasira tu. Unajua mtu atasema tu hivyo, maybe akitulia tu hata watasikizana ama watabadilika.
Kwa hivyo kuna wakati baada ya hasira labda unatafutwa kwenda kuwapatanisha.
Lazima nifanye hivyo. Watu msichana hakulala kwake, alienda akatafutiwa pale pa kulala vizuri, atulie, mental health. Lazima uangalie vitu zote, hatuwezi tu waache.
Alitafutiwa pale pa kulala na nani?
Si hiyo ni kazi yetu. Juu tulianza ngoma lazima tuimalize.
Oh.
Sasa ngoja.
Mnaicheza ngoma. Kwa hivyo mko na akaunti yenu.
Tuko wengi, si ati niko peke yangu. Mi ni the face. Mi ni face of Comrades Flavor.
Ehe.
Lazima kuwe na team. Unajua at the end of the day hao watu ni binadamu. Siwezi tu furahia nishapata ni wako sawa nini. Lazima ufuatilie.
Mi naona Bikazo tuongee na Waziri Aisha Jumwa atafutiwe dawati katika hiyo wizara ya masuala ya jamii, huyu Big Man Steve-O.
Lakini hii Kenya nzima atashauri nani ache nani?
Asa wako wengi amesema. Kwa hivyo kazi yake itakuwa ni kutafuta visa kama hivi na kutengeneza mambo.
Manake ni Kenya nzima. Ndo nakwambia ni Kenya nzima, hata akienda saa hii babako na mamako wako hai.
Wako hai.
Nenda kwa simu zao, nenda kuwavunjisha ndoa leo leo. Manake
Nimeangalia wako sawa.
Ushaziangalia?
Niliziangalia
watu
Umesanitize babako na mamako?
wako sawa kabisa.
Wako sawa?
Wako sawa, wale ni wazee walichoka.
Lofty, ngoja nikwambie.
Naam.
Kuna kutaniana na kutongozana. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Ehe. Eh.
Mimi katika simu yangu mimi sina wanawake peke yake ambao nimewasave kwa hii simu.
Ehe.
Ninapaka wanaume, si ndio? Wafanyikazi, ndugu zangu, jamii na marafiki.
Naam.
Navo hivyo hivyo kwa mume wangu.
Mhm.
Wengine mimi nawajua na wengine siwajui. Mimi anawajua na wengine hawajui.
Naam.
Nataka ieleweke wazi.
Mhm.
Kwa sababu mimi nikitongozana na mume wangu hapakuwa na Steve.
Ehe.
Steve amekuja sasa tu, ndoa zilianza zamani. Nyanya zetu walituambia nenda ukamtunze mumeo, mumeo akupende.
Mhm.
Ikiwa kuna hofu ya kutunzana na kupendana, haya hayatakuwa
Kadzo, umeanza vizuri lakini ukaondoka. Umesema kuna kutongozana na kutaniana. Tofauti iko wapi wakati unatumia simu na maneno ya kuvutia mapenzi?
kweli.
Ndo mtani huo.
Mtani ni maneno tu ya kunini ya kuchekesha na kufyoleana, mzaha.
Mzaha mzaha. Mzaha mwisho utumbukia nini?
Utumbukia nyongo, hauendi kwa mapenzi.
Usaha. Mzaha mzaha.
Lakini mapenzi ya matani ya mapenzi hutumbukia kwa kutenda.
Mhm.
Sijui kama unanielewa. Ikiwa mimi namtania Steve, hawezi nishika bega.
Mm.
Lakini kama nampa maneno ya mapenzi, basi hata akiniwekea mkono tayari nishasisimka.
Mi naona mapenzi huanza na huo mtani mtani, lakini kabla tuende pumzikoni, tulikuwa tumeuliza kama je, mna wasiwasi wowote wakati mume wako anatoka nje ya nyumba, wakati anachati kwenye simu?
Ewe.
Nyie kama mabinti huwa mnapandwa na kiwewe ama kiliwaisha siku hizi?
Kuna wasiwasi na nitapatiana mfano wa kuna kitu kwa economics inaitwa the illusion of choice.
Mhm.
Right? Hapo ndio tunaishi as a society. Mfano ukienda kununua mkate kwenye supermarket utapata kuna Festive, kuna Broadways, kuna Superloaf, hizo options zote. Sasa kwa sababu wanaume mara nyingi wanafurahishwa na they are very visual, whatever it is that wanaona. Kwa hivyo in as much as yes you're secure in your spot na mpenzi wako, ukijua ya kwamba kuna wengine kule nje ambao agenda zao ni vile kama Bikadzo amesema ni utani, lakini ni utani hauna boundaries.
Naam, utani bila mipaka.
Kwa sababu yes, ukijua kuna hiyo possibility, of course itakuweka baridi.
Mhm. Mm.
Lakini tena Lofty, kusema ukweli, ikikuwa ya kwamba mapenzi hayaezi exist bila trust. Tuanzie pale.
Ukishaona umekuwa investigative journalist kwa mapenzi yako, aki achana nayo.
Kwa hivyo haufai kuchunguza.
Ile ya jamani, ukiona sijui akitoka umeingia kwa gari yako ukimfuata mahali ameenda, akiondoka kwa hiyo room uko kwa simu zake, that's not love anymore. The element of trust has to be there.
Aha. Naam, hebu nisome jumbe mbili tatu hapa. Big Man alitaka kukujibu lakini namuona Bimwaka. Bimwaka hapa anasema gumzo moto kweli kweli, mwambie Kadzo Big Man anafanya kazi nzuri sana. Thumbs up, mimi nikampata atanisanitize siku zote, kumaanisha anajiamini. Na akaongeza Kiingereza, it's better to know the kind of person you are living with. Imagine kukaa na wewe pekee, kumbe wachezwa chini chini, na ndio unaona STI zinaongezeka ziko tele, kwa sababu hauwezi kujikinga na mtu ambaye unamwamini, utamshuku kwa sababu afadhali ujue uanze kumshuku ili uweze kutumia protective. Anazungumza. Hebu sema nasi mtandaoni, tumekuuliza iwapo unaona ni vyema kuchunguza simu ya mpenzi wako ili kujua anachokifanya kisirisiri mapema kuliko jifanya unamwamini alafu baadaye mambo yatumbukie nyongo. Ni usome ujumbe wa nani hapa? Wacha nifungue mara moja hapa. Namuona anajulikana kama Pasaka Raphael, anasema siwezi kujaribu kabisa mimi, respect each other's phone. Na watu wanasema hapa pa respect huwa ni najifichia hapo. Tunasema ni heshima, kumbe unaficha vitu. Patel Patel anasema mifupa iliyomshinda fisi paka katafuna nini hapo? Na ngoja jumbe za jirani waseme, mimi namalizia hapo. Bikazo utaufafanua huu msemo. Samuel huyu anaitwa Abigail Wataka anasema gaidi lazima achungulie tu simu za watu. Gaidi ni nani? Ni mwanaume. Kirui Matthew Kibet anasema if you are meant to be together, kwa nini basi nikufanyie uchunguzi na tulipangwa tuwe pamoja? Ya mwisho kabisa Dan Ngonga anasema utakuwa mtu wa mshenee sana my colleague Lofty Matambo ukichunguza simu za wasichana. Mshenee nasikia siku hizi ndo unalipa, hata bwana anakula sababu ya mshenee. Unapata shilingi ngapi kwa mwezi kwenye YouTube kwa huu mshenee wako kaka?
Pesa tu inayotosha tu, acha tuseme hivyo.
Kwa hivyo malipo yako, lakini kinachokuvutia si malipo.
Malipo yapo. Akaya, labda uikule kwa furaha na sikuli peke yangu. Unajua hao watu pia niko na watu wanaitwa victims, lazima ujue vile unawasaidia hapa na hapa.
Wale victims ambao baada ya mapenzi yamevunjika na kadhalika.
Na pia sifanyi juu ya pesa sana sana.
Aha.
Nataka sana watu waiview na positivity. Hiyo ndio kitu huwa najaribu, ndio maana nasema ni sensitization. Ukiview hizi video angalia positivity, acha kusema watu wana cheat, watu wa cheat. Cha kina yenye watu wengi wana assume sana the reasons. Sasa ndio nilikuwa naambia dadangu hapa, siku hizi reasons zimechange, si kaza kitambo. Kitambo sababu za kucheat zimechange sana.
Sababu za kucheat.
Siku hizi hata economy ina affect relationship.
Aha.
Siku hizi hata wazazi wamechangia.
Oh.
Na kuna kitu tunajaribu kuelimisha watu.
Ah.
Kitambo kabisa watu walikuwa na judge hata single mother. Unapata mtu anasema siwezi oa from a single mother family juu binti atabehave tu kama mamake. Na labda si kosa la mamake, labda ni kosa hata ya mwanaume, watu hawaoni. Hizo ndo vitu tunajaribu kuchambua kiundani undani.
Kwa sababu nyingi ambazo umezipata sasa za udanganyifu ni zipi katika mapenzi?
So kwanza tukisema siku hizi tuseme pesa imekuwa shida saizi. Pesa ndio unapata mrembo, hata saizi ukienda kwa mke wako, mzazi vile atakutreat, vile atakuangalia. Hata wazazi siku hizi wamependa pesa, anakuangalia, ai, mtoto wangu lakini huyu ataweza kweli?
Anamwambia binti yake huyu Big Man Steve na makoti yake haya makoti yako na pesa ama ni masifa tu?
Anaambia binti yake na ataizana, ama umeingia na gari ama umeingia na story.
Basi mbona wanaume wasijitume zaidi kuwajibikia famili zao na bibi zao?
Kujituma sio shida. Unajua tukisema kujituma watu hujaribu, sitakudanganya, lakini kuna saa zingine unaweza jaribu lakini haipo.
Unagonga mwamba.
Unajaribu haipo, uleti kitu, unaenda pa town, umepiga shughuli zako mbili tatu, umerudi tu na 500. Mwanamke anakudharau, anasema hizi tu ni nini? Si ati watu hawajitumi
Alafu unapata ujumbe pale ameambiwa nimekutumia shilingi 500,000 kwenye akaunti, wewe jifanye umechukua pumziko kazini likizo, alafu tupatane diani.
kwenye account, si ndio? Hao watu hawatoshani. Lofty, unaona kijana ako 30 years na msichana ako 30 years, au ni watu tofauti, vile wanaangalia vitu ni tofauti.
Kweli. Ni kweli.
Huyu kijana 30 years anajaribu labda kama anapatata tuseme 30,000 per month, Hiyo si pesa kwa msichana ako 30 years. Lakini huyu kijana naona anajaribu, amejaribu, hiyo ni pesa, lakini kwa economy msichana aone uleti kitu.
Naam.
Lakini nataka kukuuliza swali. Baada ya hawa watu wamevunja ama ndoa zimevunjika, unawafatiliza na je, uko na daktari wa ushauri anayezirudisha tena ndoa ama ndo umewaachilia wameenda? Kwa sababu kuna wale ambao watarudi uwasaidie kama huyo babu, na wale ambao hawakurudi uwasaidie. Wewe unasikia nini, hawa walienda vipi na ndoa zilienda vipi? Kama hii ndoa hii yenye tumeiona, si umesema ni ya juzi tu, tayari ndoa ikavunjika, si ndio? Manake wale walichukua mahari, harusi ikafanyika, baadaye akajua kuwa alikuwa amedanganywa, ndoa ikavunjika. Wewe unachukua nini gani, hatua gani, ama una daktari yupi ambaye anaenda akiwarudia kwa ushauri kuwarudisha tena, ama mchungaji ambaye anarudi anawakansel, anawaombea ndoa zirudi tena? Maanake hakuna mwanadamu ambaye hafanyi makosa.
Kweli?
Kuna jambo Lofty amesema ya kuwa watu kukaa katika simu wa muda mrefu.
Naam.
Hata Biblia yenyewe inasema kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati tuko kazini na kuna wakati tunarudi nyumbani.
Naam.
Uwe wakati na nao, uwe wakati na meza, uwe wakati na mkeo.
Naam.
Kuna vitu ambavyo hata mwanadamu tu wa kawaida ataona hapa kuna kitu kimebadilika. Sasa kabla mimi uje unifundishe ama unipate kwa barabara ndo unitambulishe, mbona mimi mwenyewe nisijieke vizuri?
Aha.
Naam.
Mambo yameletwa na kitu umesema hapa, lakini yote tukiyaeka pamoja, tamaa imewakosesha watu.
Tamaa.
Naam.
Tamaa imefanya mpaka watu sasa wanaona huyu wa 30,000 hana maana, wala 500 ndiye mwenye maana.
Naam. Ndio mwenye maana. Bikazo, nitakuja kwako sekunde 10 na kupatia uweze kumalizia. Aida, kauli yako ya mwisho kwa mabinti wenzako labda wa umri wako, nawaambiaje katika msimu kama huu wa watu kudanganyana na kusafishwa hadharani?
Ningetaka kuambia wenzangu wanawake na wanaume,
Wote tu.
maneno ya mapenzi vile tumesema, if there is the absence of trust, there cannot be love.
Aha.
Kama hakuna heshima, hakuna mapenzi.
Heshima na kuaminiana. Asante sana. Bikazo, sekunde 5, achilia bomba moja tukienda.
Sina bomba, ila nawaambia hivi, anayerekebisha mwili wa mwanadamu ni mwanadamu mwenyewe.
Ehe.
Anayeitua akili ni mwanadamu mwenyewe.
Santa.
Kwa hivyo ukitaka kujitibu, jitibu wewe, usingoje kutibiwa.
Shukran sana. Big Man Steve, zungumza na wafuasi wako mitandaoni. Mmoja anaitwa Kanyax, eh? Kanyax anasema mimi ni fan number 1 wa Big Man Steve, nimetazama vipindi 500. Kanyax tunafanya kazi naye hapa NTV, anakupenda sana. Zungumza na wafuasi wako tukimalizia.
Mi naweza sema kwanza, ukiwa kwa mapenzi kuwa macho. Unayemuoa ama anayekuoa si ndugu yako, si dada yako, si wa familia. Chochote kinaweza fanyika wakati wowote.
Ehe.
Lakini kwa mafans wangu wote nawapenda, bado tutaendelea na kazi kama kawaida. Kupumzika ni mbinguni. Ni hayo tu kwa sasa.
Sasa
Asante sana. Kengele kwa Big Man Steve, shukran sana.
nasema tuwe macho.
Jamani, asante Aida, asante Big Man na Bikazo.
Asante sana.
Naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama. Endelea kusafisha mapenzi hapo ulipo. Tukutane saa 1 kwenye taarifa za NTV Weekend. Hata mimi nawapenda nikiwapata na wasanitize nyote.